Amina, amina.
Amina.
La siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024 linalosema pandikizi. Soma msomaji.
Pandikizi. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina,
Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 24 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
amina,
Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe? Pandikizi ni kitu kilichotolewa mahali kwenda mahali. Amina.
Amina. Mwongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Pandikizi ni kitu kinachotoka mahali kupandikizwa mahali. Amina, amina.
Amina.
Tukisoma katika kitabu cha Warumi nacho alichotusomea pale, tusomee tena tusikie, na msomaji utufunulie tena Biblia, utufunulie kitabu cha Zaburi. Amina,
Amina. Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 24 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
amina.
Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni
Anasema ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzaituni
ulio mzeituni mwitu kwa asili yake,
ulio mzaituni mwitu kwa asili yake,
kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe?
ndiyo, ndiyo. Amina, amina.
Amina.
Anasema ulikatwa ukatolewa katika mzaituni mwitu. Amina, amina.
Amina.
Ukapandikizwa katika mzaituni mwema. Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wanaishi si asili ya mapenzi ya Mungu.
Ndiyo.
Amina, amina. Ni watu ambao wamepandikizwa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hivi leo watu kusimama na imani kumpenda Yesu ni vigumu sana. Amina, amina.
Amina.
Wanaona ni mlima, wanaona ni usumbufu, wanaona ni kupoteza wakati.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu ndani yao hawana asili ya kumwabudu Mungu.
Kweli.
Walitolewa katika kizazi kibovu, wamepandikizwa katika Ukristo.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wametolewa katika kizazi kibovu, wamepandikizwa katika Ukristo. Kwa hiyo ukimwelekeza Ukristo unavyotakiwa kwenda, anaona umemtwika mzigo mzito, anaona umemlemea, anaona una masharti.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi, kwa sababu alitolewa katika mzaituni mwitu akapandikizwa katika mzaituni mwema. Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Tuangalie Daudi wakati alipotambua wakati huo ulimsumbua kiasi gani. Tusome katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Tazama,
Mimi naliumbwa.
mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Anasema mimi niliumbwa katika hali ya nini?
Ya uovu.
Ya uovu. Na anasema hata mama yangu alinichukua mimba hatiani. Amina, amina.
Amina.
Ukisoma kuendelea pale anasema wapendezwa na kweli iliyoko moyoni mwako. Watu wengi, amina, amina, kama Roho Mtakatifu hajaingilia kati kuwatenganisha na lile shina walikotoka, ni vigumu kutembea na Yesu.
Amina. Kweli.
Familia nyingi shina lao ni bovu.
Kweli.
Shina lao limejaa mzaituni mwitu, ulevi, magonjwa ambayo waliyasoma wao, alafu wanasema ni ya kuambukiza.
Ndiyo. Kweli.
Haya magonjwa yalikuwa na babu, haya magonjwa yalikuwa na mjomba, haya magonjwa yalikuwa na shangazi. Huyu kaugua ni shangazi yake alimwambukiza. Amina, amina.
Amina.
Ule ni mzaituni mwitu uliopandikizwa ndani ya familia.
Ndiyo. Kweli.
Watu wengi ukimwombea, unamwombea, anaamini umemwombea, lakini akiwa peke yake anaweza kusema haya ni magonjwa ya nyumbani tu, haya ni magonjwa yangu.
Ndiyo.
Kwanza na shangazi alishawahi kuumwa hivi. Tutaendelea kuomba tu, ni kuabudu Mungu ili atutengenezee njia. Aamini kupona kupo. Amini, amina, amina.
Amina.
Kwa sababu shina la uovu linamvuta, mzaituni mwitu unamtesa, mzaituni mwitu unamvuta.
Amina. Kweli. Ndiyo. Kweli.
Maana Daudi anasema mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Amina, amina. Na mama yangu alinibeba mimba hatiani.
Amina. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Hivi leo ukizungumzia habari ya utakatifu, watu wengi wanaona umewatwika mzigo wa masharti.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Umewatwika mzigo wa nini?
Wa masharti.
Wa masharti. Wakisikia unahubiri wanasema yule aachana naye, hatuwezi kwenda kusali pale kwa sababu mpaka tuokoke kabisa na kuokoka mpaka uzeeni. Amina, amina.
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 Tukiangalia Kristo aliokoka uzeeni?
Hapana.
Tukiangalia mitume waliokoka uzeeni?
Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma kwenye kipeperushi.
Watu wengi si wa asili, wengi ni pandikizi, walitolewa mahali pasipostahili, wakapandwa panapostahili.
Si wa asili, eh? Ehe. Ehe.
Hii ni siri kubwa, kwa maana ndugu zangu, sipendi msiijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ya ugumu umewapata Israeli, mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasi yake, yaani makuhani wake.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Pandikizi ni kitu kilichotolewa mahali pasipostahili kikapandwa mahali panapostahili.
Ndiyo.
Watu wengi tunaishi,
Ndiyo.
amina, amina, hapa chini ya jua, ndugu zetu wengi si asili.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani anakamchezo,
Ndiyo.
akijua huyu binti anaenda kwenye baraka,
Ndiyo.
anatokeza kijana. Amina, amina.
Amina.
Akijitokeza kijana anamwachia kitu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wanasema vijana kabeji kapili. Akishaona tumbo limeongezeka, kijana anakimbia. Huyu anazaliwa mtoto.
Ndiyo.
Subiri tu kanapozaliwa ni shida, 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 shida. Amina, amina.
Amina.
Shida, hamna raha itakayoikaa ikatokea juu ya yule mtoto. Amina, amina.
Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Ndiyo.
Unanielewa Kiswahili?
Ndiyo.
Kijana anaponyanyuka kaanza kuwa na baraka, anajitokeza binti.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Akishabeba ile mimba, anamdanganya tunaanza maisha.
Ndiyo.
Baadaye akiona kumesogea, katoto kamejua kutembea, anakula mbio. Amina, amina.
Amina.
Kijana Amina, amina.
Amina.
Anabaki kuhangaisha kichwa akifikiria kuoa, ana mtu, ana mtoto wake, akifikiria kuoa, anajua huyu ana mtoto wake.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Anabaki kwenye kuhangaika. Ni nini ambacho amefanyiwa?
Kweli.
Ameletewa mzaituni mwitu kwenye mji wake utakaomwangaisha, umfanye haki yake ipate kupotea.
Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, kwa sababu akishaona nuru yako imewaka, taa yako imewaka, nguvu zako zimeongezeka, akili imechanua, wanajua huyu anakokwenda hatutamzuia.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Ndiyo. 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 Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Wanatafuta target jinsi ya kumnasa yule mtu. Amina, amina.
Amina.
Leo nataka nikutenganishe na mzaituni mwitu.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Daudi anaposema yeye ameumbwa katika hali ya uovu, mama yake amembeba mimba katika hali ya nini?
Ndiyo. Ndiyo. Hatia.
Ya hatia. Hivi anakuwa anamaanisha kitu gani? Amina, amina.
Amina.
Anakuwa anamaanisha ya kwamba kama alibebwa katika njia ya uovu, si sahihi katika kubebwa kwake.
Kweli.
Maana yake mimba yake si mpango wa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Amina, amina, amina,
Amina. Amina.
amina.
Amina.
Maana yake Daudi kama asingejitahidi kuomba na kubadilisha ule mfumo, asingelikuwa mfalme.
Ndiyo. Kweli.
Na ndio maana unaona utawala wake ukawa wa vita.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi, mwongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wengi wao wanadamu wanapenda kumsogelea Mungu, wanapenda kumwabudu Mungu, wanapenda kuja kwa Mungu, lakini wakisikia masharti, ukitaka kutembea na Yesu fanya moja mbili tatu, anajua wale waliokwisha kuabudu hawataelewana.
Ndiyo. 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 Kweli.
Amina, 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 amina.
Amina. Amina.
Anajua hawataelewana.
Ndiyo.
Kijana ukimwambia ukitaka kutembea na Yesu achana na vikundi vya marafiki, anaona ataonekana mjinga, ataonekana wa zamani, sio wa kisasa. Amina, amina.
Amina.
Lakini ukimuuliza katika ule ukisasa umepata nini? Hakuna. Amina, amina.
Amina.
Hao marafiki wamekuongeza kitu gani? Hakuna. Amina, amina.
Amina.
Ni hasara tu.
Kweli kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Anaishi maisha yanayopishana naye, akienda huku yanapishana naye, akienda mbele yanapishana naye.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Magonjwa tunayoyaona ni pandikizi la mzaituni mwitu.
Ndiyo. Kweli.
Kansa ni pandikizi la mzaituni mwitu.
Kweli.
Sukari ni pandikizi la mzaituni mwitu.
Kweli.
Vidonda ni pandikizi la mzaituni mwitu.
Ndiyo.
Hebu wewe ifikiria. Amina, amina.
Amina.
Fikiria, unakuta mtu, amina, amina, ana kidonda, anatembea.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe ukichomwa mwiba tu, ule mwiba mguu unatembea unachechemea. Amina, amina.
Amina.
Hivi hicho kidonda ni hali yake kweli?
Hapana.
Ni ugonjwa kweli huo?
Hapana.
Kuna kitu kimepandwa hapo, kuna roho imetolewa huku imepandwa hapo, kuna kitu kimepandwa, ni pandikizi, ni mzaituni mwitu.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Ndiyo. Kweli.
Leo ninao upanga wa Roho Mtakatifu, ninao upanga wa Roho Mtakatifu, ninao upanga wa Roho Mtakatifu.
Amina. Amina. Amina.
Nitakutenganisha na kila tawi lililopandwa kwako,
Amina.
nitakutenganisha na kila tawi. Hapa niko serious.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Unajua nikwambie kitu, tukifanya injili ni ya kuhubiri wanaokusikiliza, kuhubiri walioko mtaani.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Hatutaifanya kazi ya Yesu.
Kweli.
Lazima injili iwe moto.
Ndiyo.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Lazima injili iwe moto, iwe upanga, kwa sababu anayefanya maovu kuizuia injili si mtu wa mwili, ni mtu wa roho.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ni mtu wa roho. Hata hapa ninapoongea, amina, amina, anayeshindana nisiongee si mtu wa ndani hapa, ni mtu wa roho.
Amina. Ndiyo. Kweli.
Amina, amina. Kwa hiyo lazima tukutane kiroho, kesi ishe kiroho.
Amina. Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kesi ishe kiroho.
Ndiyo.
Aliyekupanda ugonjwa yupo.
Ndiyo. Yupo.
Kila chemichemi ukiona inatiririka, ujue kuna mahali imeanzia.
Ndiyo. Kweli.
Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo limetokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Hawe joka alitumwa kwako, leo ataondoka.
Amina.
Hawe pepo alitumwa kwako, leo atakuacha.
Ndiyo. Amina.
Hawe shetani alitumwa kwako, leo atakuacha.
Ndiyo. Amina.
Hawe babu yako alitumwa kwako, leo atakuacha.
Ndiyo. Amina.
Uwe uganga wa babu yako na kusumbua, leo utakuacha.
Ndiyo. Amina.
Uwe uchawi wa bibi yako, leo utakuacha.
Ndiyo. Amina.
Iwe roho mbaya ya shangazi zako ya ndani ya nyumba zenu, leo utakuacha.
Ndiyo. Ndiyo.
Huo ni mzaituni mwitu, ni mzaituni mwitu, sio matakwa yako.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji,
Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
unapomaliza kusoma na mwingine anatusomea Zaburi 58 mstari wa 8.
Amina.
Soma.
Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake.
Ehe. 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 Ndiyo.
Hapa tunajionea kuwa kati ya ndugu zetu tunaowaona usiku wa manane
Ndiyo. Ehe.
wanatutokea kwa ndoto, watuue au watuvuruge nyota.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Pandikizi la tawi la mzeituni mwitu lilitolewa katika pando la miungu au mizimu.
Ehe. Au mizimu.
Amina.
Soma msomaji kwenye Biblia.
Kitabu cha Zaburi 58 mstari wa 8 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Amina.
Kama konokono ayeyukaye na kutoweka, kama mimba iliyoharibika isiyoliona jua.
Isiyoliona.
Jua.
Amina, amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Pandikizi likikaa ndani ya nyumba hawezi kulitambua kwa macho ya nyama.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Umaskini tulionao ni pandikizi.
Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mtoto kwenda shule na akakataa shule ni pandikizi.
Kweli.
Inakuwaje mtoto asiyetafuta pesa, asiyetoa matumizi? Amina, amina.
Amina.
Wewe unampa daftari, unampa kalamu, unampa kila kitu, anaenda shule.
Ndiyo.
Kwa nini akatae shule? Amina, amina.
Amina.
Yeye anadaiwa na nini?
Hakuna.
Unakuta mtoto anakwambia eti shule iko mbali, iko mbali, wenzako mbona wanakwenda? Na ukikaa hapa shule itajivuta ije hapa nyumbani.
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Ule mzeituni mwitu
Kweli.
ambao una hali ya uharibifu, unataka kumfanya yule mtu aharibike, aishi maisha ya uharibifu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Lazima leo tung'oe mzeituni mwitu, tuuondoe katika maisha yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tusipoung'oa, kuondoa, hatuwezi kuihubiri Injili kaeni.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Lazima tupambane na mzeituni mwitu, lazima tung'oe ule mzeituni mwitu, roho mbaya iliyopandwa ndani yako.
Ndiyo. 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 Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Tusome kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu 15 mstari wa 35.
Kitabu cha Ayubu 15 mstari wa 35, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Wao hutunga mimba ya madhara
Wao wanatunga mimba za madhara na kuzaa uovu.
na kuzaa uovu, nalo tumbo langu hutengeneza udanganyifu.
Hebu rudia tena. Rudia tena.
Wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo langu
Ndiyo, na kuzaa uovu, nao tumbo lake
hutengeza udanganyifu.
natengeneza nini?
Udanganyifu.
Amina, amina.
Amina.
Kitu kinachotuangamiza kiko ndani ya nyumba zetu.
Ndiyo. Kweli.
Maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Ndiyo.
Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Kweli.
Hebu mguse mwenzako, mwambie adui yako yuko nyumbani mwako.
Adui yako yupo nyumbani mwako.
Amina.
Amina.
Adui wako ni yule anayekujua wewe.
Ndiyo. Kweli.
Hakuna adui asiyekujua. Amina, amina.
Amina.
Hakuna mtu anaweza akakuroga na akujui.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kati ya watu ambao tumeishi nao, kuanzia mzazi, kuanzia mama mpaka baba, kuja kwa wajomba mpaka marafiki zao, kuja kwa washangazi mpaka rafiki zao, yupo adui yako.
Ndiyo. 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 Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Vijana wa leo
Ndiyo.
hawaeleweki, ndo vijana hao ndo wazee. Amina.
Amina.
Kama kijana anapewa kazi, anakwambia mimi nimechoka, naenda kulala mchana. Amina, amina.
Amina.
Eti nimefanya kazi jana, nimechoka, kwa hiyo naenda kulala leo, sifanyi kazi. Huyo ni kijana au mzee?
Mzee.
Ndio maana anakwambia wao wanatunga mimba ya uovu, alafu tumbo lao linatengeneza uongo. Tunazaliwa katika matumbo ya wazazi wetu,
Ndiyo.
lakini huwezi kumuuliza mama yako, huu mimi ni wa baba huyu kweli? Amina, amina.
Amina.
Ukimuuliza hilo swali, anakwambia wewe kamtafute baba yako niletee. Aliyekuzaa ndiye anayekujua ulizaliwa na nani.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Unajua panakuja miaka ambayo wanaume hawatatembea na wake zao, kwa sababu ukitembea naye hivi barabarani utajiletea kesi ya ghafla. Amina, amina.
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 Unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Maana wewe unatunza halafu unamchepuka anatunza. Kadi kapewa ya kliniki. Amina, amina.
Amina.
Na wewe umepewa kadi ya kliniki. Alafu siku ya siku unatembea naye barabarani, unasikia mchepuka na mwenye, wewe njoo hapa. Vipi yule mtoto wangu inakuwaje? Kitatokea nini barabarani?
Vita.
Kitatokea ugomvi. Sasa hivi dunia,
Ndio.
dunia,
Ndio.
kama hauna Yesu hauwezi kuikaa.
Kweli.
Kama hauna Yesu hauwezi kuiona kama ni nzuri.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ina mambo mazito na yamejificha kwenye mioyo ya watu.
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Hawezi. Familia kama familia inatakiwa kuiweka mikononi mwa Yesu.
Ndio.
Pasipo hivyo hawezi kuiongoza.
Kweli.
Itakushinda.
Kabisa.
Itakukataa.
Kweli.
Amina.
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 Kwa sababu kama tunaposoma kiasi hiki maandiko, hebu tusome katika Zaburi. Tusome hiyo katika Ayubu. Soma katika hiyo Ayubu 15 mstari wa 35. Soma tena.
Wao hutunga mimba ya madhara.
Wao hutunga mimba ya madhara Ehe.
na kuzaa uovu. Nalo tumbo langu hutengeza udanganyifu.
Linatengeneza nini?
Udanganyifu.
Muongeze tena Yesu makofi. Hamna mkweli sasa hivi. Ukifanya hivi uongo ndio umetawala.
Ndio.
Amina, amina.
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 Kama na watumishi wanaosema ni watumishi wa Mungu wanatapeliana, kweli uongo umeishika dunia.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Pasipo Yesu kuhusika akauvunja mzaituni mwitu, ni vigumu injili kuenea.
Ndio. Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Leo nikakumbuka
Ndio.
tulimpa bwana mmoja pesa, nenda Dodoma tupelekee barua.
Ndio. Ndio.
Yeye akachukua barua akatia kwenye pochi yake, yaani badala yeye iende Dodoma akaipeleka kwenye pochi yake. Siku ya siku sasa tunatakiwa kujua barua imefika haijafika. Ishafika, iko Dodoma sasa hivi imeshakaliwa kikao. Siku ya siku nikamwambia, hebu nipe hiyo barua ili niweze kubadilisha, kuna vitu vya kubadilisha. Akaniambia nenda nyumbani utaikuta. Hiyo ilikuwa Dodoma?
Hapana.
Hiyo ilikuwa Dodoma?
Hapana.
Je, injili anayohubiri ni ya kitakatifu?
Hapana.
Ni injili ya Yesu?
Hapana.
Anamhubiri Yesu huyo mtu?
Hapana.
Kama ananidanganya mimi ninayemhubiri Yesu na yeye anahubiri madhabahuni, je, anamhubiri Yesu?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
PANDIKIZI la uongo la mzaituni mwitu limekula watu wengi.
Ndio. Ndio. Kweli.
Tabia ya baba ulisi nyumba nzima.
Ndio.
Hivyo nanielewa vizuri?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tabia ya baba ndani ya nyumba inaenea nyumba
nzima.
Leo kata mzaituni mwitu.
Amina.
Leo kata mzaituni mwitu.
Amina.
Hata kama uitiki, mimi niko kazini.
Amina.
Kunja uso usikunje, mimi niko kazini.
Amina.
Na nitaukata.
Uso vibaya, unune usinune, mi niko kazini.
Amina.
Na lazima mzaituni mwitu niuvunje, kwa sababu mzaituni mwitu ni mbaya, ni mbaya.
Ndio. Kweli kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Sema makofi kwa Yesu. Nakwambiaje, mzaituni mwitu lazima mimi niuvunje, kwa sababu injili ili iende, natakiwa mchawi mmoja afe kwenye kijiji, natakiwa wachawi wadondoke kwenye kijiji, natakiwa washirikina wadondoke kwenye kijiji, natakiwa waweka misukule waikimbie miji, nataka waweka misukule waikimbie miji, wanaobadilisha mimba za watu, wanaobebesha mimba vijana wakawatupa, mwisho wa siku wakatupa kazi ngumu ya kuwahubiri.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. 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 Ndio. Ndio.
Vijana wengi sasa hivi hawajui kabila lao,
Kweli.
na kama hujui kabila lako huwezi kumkubali Mungu, kwa sababu unatakiwa uvunje mzizi wa kabila lako ndipo urudi kumkubali Mungu.
Ndio. Kweli. Ndio.
Wanatupa kazi ngumu, tunakuja kuhubiri watu ambao ni miti. Mtu kazaliwa kwa mitishamba, huyo ni mti au ni binadamu? Amina, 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 amina.
Amina. Amina.
Hebu nikuonyeshe kidogo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tajiri amepewa mtoto na maskini naye amepewa nini?
Mtoto.
Mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto yuko katikati, anatunzwa na tajiri na anatunzwa na maskini.
Ndio.
Haijulikani sasa baba ni nani. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Haijulikani baba, haijulikani baba ni nani.
Ni nani? Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Siku ya siku ile mtoto amekuwa, amekuja umuhubiri. Amina, amina.
Amina.
Amesikia injili akahitaji kuokoka,
Ndio.
amekuja kwa ajili ya kuacha maovu.
Ndio.
Anaacha ya upande gani? Amina, amina.
Amina.
Ya upande gani ataacha? Maana ndiyo kanuni ya watoto wa Kilimanjaro. Amina, amina.
Amina.
Watoto wa Kilimanjaro ndiyo kanuni yao, hasa hasa wa kike wa Kilimanjaro ndiyo kanuni zao. Akishaona manini yale yamechomoza, amina, amina, anaenda kupata mtoto kwa tajiri, anampata kwa maskini, anamwambia tajiri, ile tulipokutana ile siku ile ya mvua, ndo mtoto huyu.
Amina.
Amina, amina. Alafu maskini anatunza na tajiri anafanyaje?
Anatunza.
Amina, amina.
Amina.
Huyu mtoto ni wa upande gani? Kitaka kufanya ukombozi, umkomboe upande gani?
Eleweke.
Tajiri kanunua hewa, maskini anatunza kilicho asili. Ni nani utakayemtenganisha naye? Na wapo wengi, amina, amina, wapo wengi wa namna hiyo, wapo wengi wanafanya hivyo.
Amina. Kweli. Ndio.
Ukiangalia watu wanaokwenda sokoni, asilimia kubwa wana mtoto mmoja mmoja.
Ndio.
Angalia wanavyopangana foleni kwenda pale wapi, ustawi wa jamii. Amina, amina.
Amina.
Watafute tajiri yule alete pesa. Amina, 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 amina.
Amina. Amina.
Vijana sasa hivi muwe macho, muwe nini?
Macho.
Usipewe karata dume. Amina, amina.
Amina.
Usipewe karata Huyu ni wa kwako, ni aombo ni hadithi ilivyoanza.
Dume.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi, muongeze tena Yesu makofi na vigelegele, muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Usipewe karata dume.
Ndio.
Kalileta ndani, linacheza mara mbili.
Kweli.
Ukimwambia nipe nikae naye, anakwambia ah, huyu nakaa naye kwa sababu ni kitega uchumi. Amina, amina.
Amina.
Siku ya siku huyo mtu ni mzaituni mwitu umeota ndani ya familia.
Kweli. Ndio.
Unanielewa Kiswahili? Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Ni mzaituni mwitu umeota ndani ya familia, unataka kuila familia,
Kweli.
unataka kuvuruga familia.
Ndio.
Mabinti muwe makini.
Ndio.
Amina.
Amina.
Vijana muwe makini.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Soma msomaji kwenye kipeperushi.
Magonjwa mengi ni pandikizi la uchawi, maana kila ugonjwa unaoonekana chini ya jua ni sumu wanayowalisha ili wawatese.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mfano, kansa, sukari, presha, kisonono, saratani, kutetemeka, umaskini na mengineyo. Hivi ni vyote ni pandikizi la mzeituni mwitu.
Ndiyo.
Tazama madaktari wanasemaje? Miili yetu ina chembechembe hai nyingi ambazo huzaliana, kukua na kufa kwa mpangilio maalum.
Ndiyo. Ehe.
Chembechembe hizi zinapobadilika na kuanza kuzaliana na kukua katika utaratibu ambao sio wa kawaida, ndio zinasababisha saratani.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Chembechembe za saratani hufuata mfumo huu usio wa kawaida, zinazaliana haraka zaidi bila mpangilio na kukua kwa haraka zaidi na wakati mwingine kuwa na umbile kubwa zaidi.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Chembechembe hizi za saratani zisipodhibitiwa au zisipotibiwa mapema zina uwezo wa kusambaa na kuota sehemu nyingine ya mwili wa mhusika. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Turudi hapo daktari anapotueleza. Turudi hapo. Soma hapo tusikie. Tazama kwa daktari.
Tazama madaktari wanasemaje? Miili yetu ina chembechembe hai nyingi
Ina chembechembe hai nyingi ambazo zinazaliana na kukua
ambazo huzaliana, kukua na kufa kwa mpangilio maalum.
Na kufa bila mpangilio Kwa nini daktari anaona hicho kitu?
maalum.
Amina, amina.
Amina.
Kwa nini daktari anaona hilo jambo ya kwamba mwanadamu ana chembechembe hai nyingi
Ndio.
ziko kwenye mwili wake, zinakuwa na kufa bila mpangilio maalum.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kuna kitu kimoja hapo nilishajiuliza au najiulizaga kila siku. Huyu Yesu aliyetuumba, amina, amina, haliwezaje kuumba kitu pasipokujua kitaishi kwenye jua, kitafanya kazi wakati wa mvua?
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Na akakituma duniani na jua likizuru. Amina.
Amina.
Hivi leo tuna watoto ambao hawapasi kugusa vumbi.
Kweli.
Kugusa nini?
Vumbi.
Na wazungu wanakuja wanatuambia huyu mtoto asiguse vumbi kabisa, lakini hawakusaidii kukujengea hiyo nyumba yako ili isiwe na vumbi. Amina, amina.
Amina.
Wanakuambia usije ukagusa vumbi, kwa sababu vumbi linamharibu kifua. Na wakati anakotembea barabara ya vumbi, anakolala kila siku vumbi linatembea.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Hata ulale juu ya ghorofa lazima vumbi litakuwepo.
Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Ulishawahi kupanda juu ya ceiling board ukaangalia vumbi lililoko kule Tanzania, wanasomba na magari wanaweka huko ndani, na limechujwa kabisa, kwa sababu linatembea na upepo.
Ndio. Kweli. Ndio.
Kweli.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Tutawaficha wapi hao watoto wanaosemekana tusiwaweke kwenye vumbi? Amina, amina. Mama zetu walienda kulima. Kama wewe hujaenda kulima na mama yako, pole sana. Mimi nimeenda kulima na mama yangu, akaniweka chini ya mti nikalala pale na nalima pale, vumbi lote linakuja kule.
Ndio.
Amina, amina. Na si kwamba analima na trekta, na mkono.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Magonjwa tunayoyaona ni pandikizi, limetolewa katika shina la kuzimu, limepandwa kwenye nyumba zetu.
Kweli. Ndio. Kweli.
Wanaoturoga wengi wao si watoto wa kuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu, ni mapandikizi ya mashetani.
Kweli. Ndio.
Kristo akasema mpanzi alienda kupanda mbegu yake, akawapa wapandaji mbegu zake, na wakaenda kupanda shambani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walipoenda kupanda, wakapanda mbegu njema, lakini walipotoka wakarudi kesho yake wakakuta magugu na ngano zimeota.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Magugu na ngano zimefanyaje?
Zimeota.
Zimeota. Na wakamwendea yule aliyewapa mbegu, wakamuuliza, mbona bwana wangu umetupa mbegu mbovu, umetupa magugu na ngano? Amina.
Amina.
Akawaambia, hapana, mimi sijawapa mbegu iliyochanganyikana magugu na ngano, bali aliyepanda mbegu mbaya ni shetani. Usiku, usiku, hebu sema usiku, sema amepanda usiku.
Usiku. Amepanda usiku.
Amina.
Amina.
Akasema usiku, huyo adui ameipanda usiku. Wakulima wakamwambia, Bwana, tupe nafasi twende tukazing'oe, tukayang'oe yale magugu. Mwenye shamba akasema, yaache magugu yakuwe pamoja na ngano, yaache magugu yakuwe pamoja na nini?
Ndio.
Na ngano.
Na ngano. Magonjwa tunayo yanayotutesa ni pandikizi la shetani, ni pandikizi la shetani.
Ndio. Kweli. Kweli kabisa.
Hamna ugonjwa unaojulikana jina halafu usitibike.
Ndio. Kweli.
Kansa wanakwambia haitibiki, lakini wanajua ilianzaje.
Ndio.
Hebu ona siri. Sukari wanajua ilianzaje, lakini wanakwambia haitibiki. Saratani wanajua ilianzaje, lakini wanakwambia haitibiki.
Ndio.
Na daktari hapa anatuambia saratani inatokana na chembechembe zinazokuwa zikakua zikakua ndani ya mwili wa mtu, zikafa bila mpangilio. Zinakufa bila mpangilio. Hebu muulize mwenzako, wewe unakufaga bila mpangilio?
Wewe unakufaga bila mpangilio.
Yaani una chembechembe zinazokufa bila mpangilio. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Yesu wangu ninayemhubiri alimuumba mtu katika ubora, katika ustadi, akijua ataishi maisha gani ya kitajiri atayaweza na ya kimaskini atayaweza.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Kweli.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Sasa hivi angalia mtu akiwa na pesa, eti kawa na presha, atakiwi kunywa maziwa, kawa na nini, atakiwa kunywa kula vitu vya mafuta, atakiwi kunywa soda, atakiwi kula vitu ambavyo vimeungwa nyama asile. Amina, amina.
Amina.
Kama baba mmoja akaambiwa ile nyama nyekundu usile, kuna nyama ambayo ni nyeupe
Hapana.
eh?
Hapana.
Kuna nyama isiyotokwa damu.
Hapana.
Ninyi mkiniletea nyama nyeupe kama hichi kitambaa nitafurahi sana siku hiyo.
Kila nyama inatoka na damu nyekundu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini daktari anakwambia kuna nyama nyeupe na kuna nyama nyekundu. Yale ni mapandikizi ya kutoka kuzimu, yana mawakala watakayowapa majina.
Kweli. Kweli.
Leo huo ugonjwa utarudi kwa aliyeuleta, hiyo shida itarudi kwa aliyeuleta, huo usingizi utarudi kwa aliyeuleta, huo uchovu utarudi kwa aliyeuleta, huo umaskini utarudi kwa aliyeuleta, huo uganga utarudi kwa aliyeuleta, ushirikina utarudi kwa aliyeuleta, shida itarudi kwa aliyeileta, kutozaa kutarudi kwa asiyeuleta.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Eti unakuta binti kazaa mtoto mmoja, atafute wa pili, sasa inakuwa mbinde mbinde,
Ndio. Kweli.
mpaka magari yote ya wake, ndipo mimba ya pili ipatikane. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa,
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Kuna dada mmoja aliniambia, nimeteseka na UTI toka nilipomaliza form 4, sasa hivi nina watoto wanne. Kila mwezi lazima aende kunywa dawa ya UTI. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nilipoangalia ndani yake nikakuta kuna ute wa mayaiviza.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nikakuta kuna ute wa mayaiviza. Nikamuuliza, huo ute wa mayaiviza umetoka wapi? Ni nani mganga alikutumaga mayaiviza? Akasema mganga wa huko Tanga aliniambia wamenirushia roho ya kunuka, sasa ananituma yaiviza ili ayarushe huko yayo naonuka. Amina, amina.
Amina.
Hayo mayaiviza alirusha wapi? Akasema aje arusha, aligongea kwenye miguu yangu. Amina, amina. Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa.
Kwa jina.
Hamna mganga anayeelewana na Mungu hata siku moja.
Kweli.
Hamna mganga wa kienyeji anayeelewana na Yesu hata siku moja.
Kweli.
Hakuna mganga atakayekupa dawa ya kupona, bali atakuunganisha kwa shetani uteseke naye.
Hakuna. Kweli. Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu shetani anajua nyakati za wana wa Mungu kumrudia Mungu wao,
Ndio. Kweli.
kama Farao alivyosoma nyakati za wana wa Israeli kurudi kwa Mungu wao, akawatesa kwa mizigo ya majani, wakawa na uchungu moyoni mwao, wakateseka na mateso, mpaka Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimesikia kilio cha wana wa Israeli.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi Yesu ameniambia leo, mzaituni mwitu uliopandwa kwako lazima utenganishwe na wewe.
Ndio. Ndio. Amina.
Mzaituni mwitu uliopandwa kwenye eneo lako halijengwi wala halimaliziki.
Ndio. Ndio.
Nakwambia leo utatenganishwa na hayo maeneo.
Amina.
Huo mzaituni mwitu uliopandikizwa, kama uliuchukua mwenyewe huko, leo na ukata, haijalishi umeletwa na nani.
Ndio. Ndio.
Leo na uchoma, haijalishi umeletwa na nani. Roho Mtakatifu yuko hapa, ameniambia leo usiuache mzaituni mwitu.
Ndio. Ndio. Amina.
Ameniambia leo usiuache mzaituni mwitu.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu akaniambia wanawake wa Kilimanjaro hawalali na wanaume, wanalala na wake wenzao.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na ukiangalia ni kweli. Amina, amina.
Amina.
Mama analala sokoni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili, yeye ni sokoni, analala wapi? Nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Shetani.
Ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ndio maana unaona baba sasa hivi wanafia ba. Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu ameniambia hivyo, na nitatembea soko kwa soko, nitawaambia pole wao wanaofanya vitendo viovu, pole wao, cha moto wanacho, cha moto wanacho, watasikia ama wasisikie, litawafikia.
Amina. Ndiyo. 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 Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Muongeze tena makofi. Amina, amina.
Amina.
Nikikosa kufika soko hadi soko, nitaandika vipeperushi vitawafikia.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Nyinyi ni wazaliwa wa hapa, ni watu wa hapa. Hivi sokoni kweli, kweli kweli kweli, soko la leo ninatawaliwa na kina nani?
Wamama.
Eh?
Wamama.
Saa 10 ameshafika sokoni. Mtoto huyu anamwandaaga saa ngapi kwenda shule? Ndio maana kakishaanza kuwa na hela kidogo, mambo ya ndoa futilia mbali, tarara kwenye magari tutembee siku siku. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mzaituni mwitu wa usagaji umewameza wanawake wa Kilimanjaro, umewameza, umewashikilia
Ndiyo. Kweli. Ndiyo. Ndiyo.
na umewaharibu saikolojia.
Kabisa.
Aelewe hata ukimweleza kitu. Ukimwambia bana, wewe watoto wanakaa hivi, anakuangalia. Sasa hivi ni kula ujana, wanasema ule nini? Ujana maji ya nini?
Maji ya moto.
Sijui amechemshwa na gesi au na kuni. Anayekwambia ujana maji ya moto mwenyewe nyuso imeshaanza kupoteza ladha. Tazani likuku la miaka 20. Amina, amina.
Amina.
Nilikutana na mama mmoja, kijana akamsalimia. Shikamoo mama, akasema wewe habari. Kijana akasema wewe mama pendaki kusalimiwa. Amina, amina.
Amina.
Akamkuta huko chini sasa. Akamwambia, wewe tabia yako wewe, nilikupigia simu hapo msera wangu halafu hutaki kuja. Kaangalia anayesema msera wangu. Eh? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ni jumba la zamani lile la mbao. Halafu anasema msera wangu. Hebu jamani tujiangalie. Roho Mtakatifu ameingia Kilimanjaro na ataufumua fumua mji utanyooka.
Ndiyo. Amina.
Nakwambiaje utanyooka?
Amina.
Ataufumua utanyooka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi mengine. Utanyooka.
Amina.
Utanyooka.
Unyooshwe.
Nakwambiaje utanyooka?
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo kama kamzaituni mwitu kausagaji kaondoke ndani yako,
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
kakuachie, kana kuharibu saikolojia, kana kuharibu kichwa, kana kuharibu ufahamu.
Amina. Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Ni laana,
Kabisa.
ni laana inawaua,
Ndiyo.
mnasababisha familia inaharibika, mji unaharibika, watoto wanaenda wanakosa kazi, kisa mama shina ni mzaituni mwitu. Alafu anataka wapandwe kwa wabunge.
Amina, amina.
Amina.
Anataka mtoto aende akawe mbunge. Mtu analala kwenye baa, yaani kuanzia anafanya biashara yeye ni gesti, maisha yake yote ni nini?
Yes.
Analala gesti. Kwenda kulala nyumbani ni mambo ya kusumbuana, 3,000, 2,000, 3,000, 2,000, gesti. Amina, amina.
Amina.
Mtoto akae na bibi. Jamani, hawa bibi huko nyumbani akuzae wewe na akulelee pia na watoto wako. Amina, amina.
Amina.
Wewe mnyee na wewe mjukuu mwanao akumnyie. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mlioko hapa tuungane, tuvunje mzaituni wetu.
Amina.
Umewaharibia miji.
Kweli.
Unaweza ukasumbuka sana kumwombea mtu, lakini mtu mwenye kosa unaomba maombi yanagonga ukuta, yanagonga ukuta, yanagonga ukuta.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu kuna kosa anafanya.
Kweli.
Amina. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ayubu alipoona ya kuwa mambo haya yamekuwa mazito.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mambo haya yamekuwa mazito, yamekuwa magumu, akasema naipotelee mbali siku ya kuzaliwa kwangu, na siku ile usiku uliosemwa ya kwamba mtoto wa kiume amezaliwa, na ufunikwe kabisa liwe giza, asiwepo mtu yeyote kuja kuzaliwa, na akaichukua ile tarehe niliyozaliwa nayo. Amina, amina. Kwa sababu alijua ya kwamba hapa mzaituni mwitu umeshamkalia,
Amina. Kweli.
umeshamzunguka, kuna kitu ameshapandwa katika tarehe ya kuzaliwa kwake.
Ndio. Ndio.
Amepandwa majaribu ya kuanzia Januari hadi Januari.
Kweli.
Amina.
Amina.
Funguka macho kijana ulioko hapa, omba kwa bidii, omba kwa bidii, hiyo roho ikuache kimbie.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Mzaituni mwitu usipandwe kwenye ubavu wako, usipandwe kwenye mayai yako, usipandwe kwenye ufahamu wako.
Amina. Amina. Amina.
Ni hatari, unaweza kukuvuruga maisha yako yakaharibika.
Kweli.
Kama mvuta bangi anapenda bangi, asingekuwa wakati anailalamikia.
Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Asingelikuwa anakaa baada ya muda anakaa analalamika, hivi mimi nitaishije? Nimevuta kula chakula nataka, kunywa nataka, hiki nilichovuta hakijaondoa kiu. Amina, amina.
Amina.
Jana nikamwonyesha matokeo. Sigara imeandikwaje? Juu ilikuwa imeandikwaje?
Ladha ya kirafiki.
Ladha ya kirafiki, bango limeandikwa ladha ya kirafiki. Chini yake imeandikwaje?
Onyo,
Hatari kwa afya yako. Imeandikwaje?
onyo ni hatari kwa afya yako.
Onyo ni hatari kwa afya yako. Hebu fikiria, juu imeandikwa ladha safi kwa rafiki yako, alafu huku chini imeandikwa onyo ni hatari kwa afya yako. Nikamwambia huyu aliyeandika haya anafananishwa na anaye aliandika akasema Mungu hachelewi wala hawai. Akili zinafanana, yaani hachelewi wala haijulikani, nakaa katikati tu, hata chochote kikija kitatokea.
Hawai.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tuungane siku ya leo, kama waliungana wao wakakupanda umaskini, na sisi tuungane leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ungana na mimi leo, ungana na mimi leo, vunja mzaituni mwitu.
Amina. Amina. Amina.
Kama waliungana wakaharibu mji wako, ungana na mimi leo niliyeshinda, ili nikushindie.
Ndio. Amina. Amina.
Hiyo vita ikomeshwe.
Amina.
Mpigie tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu niliye naye yuko tayari kukusaidia.
Ndio. Amina.
Roho Mtakatifu niliye naye yuko tayari kukufungua.
Ndiyo. Amina.
Roho Mtakatifu niliye naye yuko tayari kukata hilo tawi, lakini na wewe achilia malango ili Yesu apate kuruhusu upanga wa Roho Mtakatifu kutenganisha naye.
Ndiyo. Amina. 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 Amina.
Baraka zipo, pesa zipo, maisha yapo, ndoa zipo, watoto wapo, maendeleo yapo.
Ndiyo. Zipo. Yapo. Ndiyo. Kweli.
Mtu asikutishe, vitu vipo, lakini mzaituni mwitu ukikukalia hauwezi kuendelea,
Yapo. Amina. Amina. Ndiyo. Kweli
hauwezi kuendelea.
kabisa.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Tusome kitabu cha Ayubu, Ayubu 3 mstari wa 3.
Kitabu cha Ayubu 3 mstari wa 3 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Soma vizuri, rudia.
Kitabu cha Ayubu 3 mstari wa 3 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema, mtoto mume ametungishwa mimba.
Ehe, ehe, ehe.
Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie.
Na liwe giza. Ehe, ehe,
Ishikwe na giza, giza tupu.
ehe, ehe.
Kuwa yake wingu na likae juu yake.
Amina. Ehe, soma.
Chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Ayubu anasema naipotelee mbali kabisa siku ile niliyozaliwa.
Ndiyo.
Ninapoongea hapa, inatakiwa uchukie yale ninayozungumza,
Amen.
Amina.
yako ndani ya mfumo wa nyumba zenu, na yakiwepo baraka haiwezi kuwepo.
Ndiyo. Kweli.
Sikilize kwambie, mtu kukaa katika hali ya kuishi na Mungu ni rahisi sana, wala haina ugumu, wala si mzigo,
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
wala kumwabudu Yesu sio shida, wala sio mzigo.
Ndiyo.
Ni rahisi sana, ni rahisi,
Ndiyo. Ndiyo.
ni rahisi nawaambia.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Mimi nimemjulia Yesu Dar es Salaam, kwanza kujitambua kuwa ninaye Yesu nilikuwa Dar es Salaam, kwenye jiji la raha, jiji ambalo unaweza kutembea usiku na mchana na usiulizwe linaenda wapi.
Ndiyo.
Sio kama huku utaulizwa sungusungu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Sio kama huku utakamatwa na sungusungu utembezwe na huo upepo. Hapana. Amina, amina.
Amina.
Na si kwamba sikuwa na hela. Amina, amina.
Amina.
Lakini Yesu alipoingia ndani yangu akabadilisha mwili wangu, akabadilisha akili yangu, nilibadilika vitu vyote, kila kitu kilibadilika, kauli zilibadilika, asili ikabadilika, mwili ukabadilika, maamuzi yakabadilika.
Ndiyo. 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 Amina. Amina. Ndiyo. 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 Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Inawezekana na wewe ukabadilika.
Amina.
Ayubu alipochukia siku ya kuzaliwa kwake, ndipo akaanza kuomba, anasema, na siku ile niliyozaliwa na ni bora isiwepo tena, na siku ile kuwe giza kabisa, na asiwepo mtu mwingine wa kuzaliwa siku ile.
Ndiyo. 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 Kweli.
Maana mateso aliyopitia yalimwangaisha sana. Ayubu aliumwa vidonda, Ayubu aliumwa upele, Ayubu alikuwa wa kujikuna, lakini lalo ugonjwa ulikuwa ni PANDIKIZI la shetani, amelipanda ili amtese.
Ndiyo. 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 Kweli. Ndiyo.
Hivyo nanielewa, leo litang'oka kwako, leo litaondoka.
Ndiyo. Amina. Amina.
Hivyo vidonda kuna mahali vimetoka, kuna aliyevileta, kuna mtu amevifanya, kuna mtu amevitengeneza, kuna mtu ameviunda, kuna mtu ameviweka.
Kweli. Ndiyo. Kweli. Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Leo vinaondoka.
Amina.
Naongea na walio hai, leo vinaondoka na vihamisha, vihamishwe, viondoke, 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 viondoke.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa jina kwa jina kwa jina la kwa jina la Yesu. Viondoke.
Hivyo vidonda, huo upele, hiyo kaswende, hiyo
Viondoke. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Njia ya ustadi mzuri sana.
Kweli.
Nikaa namwambia matokeo.
Ndio.
Angalia Mungu alipomuumba mtu, ana uwezo wa kutembea kwenye upepo.
Ndio.
Upepo unaouona una nguvu kuliko binadamu, una nguvu kubwa sana.
Kweli. Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Upepo, yani upepo ukianza kuvuma hapa, ili banda lote unaweza ukalikuta hivyo.
Kweli.
Upepo ukivuma, ghorofa inang'oka, inang'oka hapo chini. Amina.
Amina.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Lakini binadamu hauwezi kumbeba, yani upepo hauwezi kumbeba binadamu. Kama ulishawahi kutembea kwenye mikoa yenye upepo, unanielewa ninachoongea?
Ndio.
Kuna mikoa ina upepo, sio hapa Kilimanjaro. Amina, amina.
Amina.
Kule ukiweka kiturubai au umeanika hizo nguo utazikuta soko lingine, tena sio mbali hapo Soweto tu. Amina, amina.
Amina.
Utazikuta hapo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini binadamu anatembea ndani ya huo upepo na umbebi huo upepo.
Kweli.
Upepo unaweza kuzuia gari isiende. Ukawa unaendesha gari badala ya kukimbia kwenda mbele na kata inaenda pembeni, upepo unaihamisha. Lakini binadamu akishuka ndani ya hiyo gari anatembea ndani ya upepo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Huyu huyo mwanadamu ana uwezo mkubwa.
Kweli.
Mungu amekuumba vizuri sana sana.
Ndio. Ndio.
Angalia jicho lako ni dogo, lakini linaona kila kitu. Miguu mirefu lakini haioni. Hivi jicho lako lingelikuwa refu kama mguu ingekuwaje? Eh? Ingekuwaje? Amina, amina.
Amina.
Angalia alivyoweka sikio, sikio dogo lakini katundu kadogo kanakusanya sauti zote zinazokuja. Kama ni ndege kanachambua, kama ni ngoma anachambua, kama ni mtu anapiga kelele anachambua. Manake Mungu amekuumba kwa ustadi.
Ndio.
Ulishawahi kuona vazi la macho?
Hapana.
Macho yanatembea hata kama kuna upepo wa aina gani, kuna vumbi, unaenda unaona na vumbi haliingii kwenye macho. Masikio, ulishawahi kuona kofia yake?
Hapana.
Lakini sikio unatembea unasikia na upepo unapita, vumbi linakwenda, lakini haingii kitu huku ndani,
Kweli.
na akizidi huko ndani, hata kikiingia kinatoka.
Ndio. Kweli.
Nani alishawahi kuingiliwa na kiroboto? Kiroboto mlishaingiliwa. Amina, amina.
Amina.
Ukaingiliwa na kiroboto kwenye sikio, ukasikia kinafanyaje? Utalala?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa hiyo Mungu alivyokuumba wewe si mtu wa kuumwa alafu ule ugonjwa ukasema ni mabadiliko ya mwili, ya kwamba nilichomwa jua, nilikanyaga maji, nilifanya kazi kubwa, niling'atwa na mbu, nilifanywaje?
Ndio.
Hivyo vitu ni PANDIKIZI la shetani, ni PANDIKIZI la shetani.
Kweli. Kweli.
Wengine walipoguswa ugonjwa kama huo wakafa siku ile ile.
Ndio.
Mwingine anaenda hospitali kwa homa tu anakufa, anamkuta aliyoko kwenye oksijeni na yuko pale anapumua.
Kweli. Ndio.
Mimi nilishawahi kuona maajabu, kijana akafa mbele pembeni mwa bibi. Bibi yuko pale, shingo ilishaenda ndani, yani ulishawahi kuona mtu amezeeka mpaka kuna mistari iko kama hii karatasi, yuko pale, he, umeleta mtori.
Yaani anawauliza wanaokuja kubeba marehemu, anasema mmeleta mtoni. Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia bibi, unaweza kuamka? Naweza mjukuu wangu, na mimi naumwa. Nimeletwa huku nikapumzika. Unajua watoto wananisumbua. Amina, amina.
Amina.
Mke wake na Nyerere si yupo?
Yupo.
Yeye ana seriali zinazokufa?
Anazo.
Hana.
Anazo.
Mbona yupo? Manake seriali zake ni za chuma.
Hapana.
Seli yake za shaba.
Hapana.
Anakula vyakula vya chuma.
Hapana.
Wakija anakuambia vyakula vya leo unavyokula. Mungu hakujua kwamba wewe utaishi mjini utakula ubwabwa peke yake.
Alijua.
Hakujua kwamba utakula miogo, utakula ugali wa kusagwa na mashine.
Alijua.
Amina, amina.
Amina.
Huo ugali tunaokula tunakula na chuma ndani yake. Hivi kuna mtoto asiyekula udongo? Eh? Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Vitu vinavyokutesa ni pandikizi.
Kweli.
Leo tuungane, tuvivunje, tuving'oe, tuviondoe, tuzipeleke kuzimu, tuwape mikoba yao, tuwape mikoba yao, tuwape viungo vyao.
Amina. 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 Ndio. Ndio. Kweli. Amina.
Walioleta chungu wakuzike, wazikwe wao.
Ndio. Amina.
Waliotengeneza jeneza wakuzike wewe, tuwaporomoshe wao.
Ndio. Ndio. Amina.
Waliochimba shimo wakagusa udongo wakapika vyakula vya amini, tuwazike wao, tuwaweke wao, shimo lao liwameze, shimo lao liwameze.
Ndio. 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 Amina. Amina. Amina.
Walioiba udongo wa nyayo za wanao wakapeleka kuzimu, wakakunjia madaftari, wakaweka mafuta ya kuzimu, wakanuizia uchawi kwamba wasiende shule.
Ndio. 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 Ndio.
Leo tuwaporomoshe wao, tuwazike ndani ya ilizi lao, tuwazike ndani ya tunguli lao, lile ilizi lao liwazike wao, liwazike wao, liwazike wao, liwazike wao, liwaweke wao, liwaangamize wao.
Amina. Azikwe. Azikwe. Amina. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Na kama hutaki sema amina. Na wewe kama uko hapa utakwenda tu.
Amina.
Hatujaja hapa kuhubiri wachawi na hubiri watakatifu.
Kweli. Ndio.
Kama upo unasikia utaki, na tutakupeleka na wewe utakwenda. Utakwenda, pisha njia,
Amina.
pisha malango, watu waokoke, pisha watu waokolewe, pisha watu waokolewe, pisha watu wapokee, pisha, pisha, pisha watu wapate kuinuliwa, pisha watu wapate kubarikiwa.
Amina. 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 Pisha. Pisha.
Amina, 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 amina.
Amina. Amina.
Pandikizi watu vijana sasa hivi hatuna mtaani,
Ndio. Kweli
hatuna vijana.
kabisa wapo.
Maana kijana anataka usimwambie mchepuka asimfuatilie, kanisani atakuja vizuri. Amina, kanisani atakuja vizuri sana.
Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ni wa kisasa huyo atakuja, kijana wa kisasa atakuja.
Hapana.
Usije ukamwambia mambo ya mchepuko. Amina, amina.
Amina.
Ukimwambia hicho kitu balaa lake hatakuja tena. Sasa sisi tunataka kuvunja tegemezi lao.
Ndio.
Tunajua tegemezi lao liko ndani ya makaburi ya babu zao, tutalivunja.
Kweli. Amina.
Na kwambia wakienda kutafuta nguvu za kuwalinda, watakuta hamna cha kuwalinda, watakuta hamna, watakuta hamna.
Kweli. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa,
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
shetani ameshindwa,
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Wapo pandikizi la kuzimu linalowazuia msibarikiwe, lipo.
Wapo. Kweli. Ndio. Lipo.
Amina, amina.
Amina.
Lipo na linawazuia msipate kuinuliwa.
Kweli. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hebu ukirudisha mazingira yako unayokaa, rudisha mazingira yako uliyokulia, alafu urudishe mazingira ulionayo sasa hivi. Mazingira uliyokulia na ulionayo sasa hivi. Alafu mtu mmoja anyanyue mkono aniambie mazingira ya sasa hivi yanataka nini? Eh? Mmoja aniambie mazingira ya sasa hivi yanahitaji nini? Daudi, simama nijibu. Yanataka nini?
Mazingira ya sasa hivi yanataka utii kwa Mungu, ndio mambo ya Mungu ili uweze kusonga mbele vizuri.
Amina, amina.
Amina.
Mazingira ya zamani yale ya kwanza yalikuwa yanataka mambo ya tiba, dawa. Wote hapa mmekulia dawa, mazingira magumu,
Ndio. Kweli.
dawa mmepewa, mmepakwa, mmechanjwa, mmenyweshwa, mmeogeshwa, lakini hamna kinachoendelea. Kwa hiyo sasa hivi maisha ya sasa ulionayo sasa yanahitaji kuomba, yanahitaji kuomba.
Kweli. Ndio. Amina. Ndio.
Bila kuomba